Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini nirudie nieleze, sheria ya ndoa ya mwaka 71 tofauti na ilivyoelezwa ni sheria ya kimapinduzi iliyokuja kwa wakati mwafaka na unaostahili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa pia nieleze kuhusu haki za binadamu kwa kifupi. Tumetoka kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa la Haki za Binadamu Geneva mwezi Februari. Tumetoa maelezo kule, Mheshimiwa Mwenyekiti, na baada ya maelezo ya Tanzania, Kamishina wa Haki za Binadamu wa Umoja wa Mataifa kwa kinywa chake ametupongeza kwa utekelezaji mkubwa wa haki za binadamu katika eneo la elimu, eneo la afya, eneo la maji
Alright. Na kuongezea muda kidogo, Profesa.
na eneo la maji. Moja, na tuliungwa mkono na nchi zote za Afrika. Sisi ndio tunaongoza kwa idadi kubwa ya magazeti ambayo yanatoka kila siku ya aina zote, na tunamshukuru Mungu kwamba sio sisi tuliyoyabeba magazeti hayo kuyapeleka Geneva. Tulikuta Umoja wa Mataifa wanayo magazeti hayo ambao wao wenyewe wameyanunua, na walishangaa kabisa tuna uhuru mkubwa wa hata magazeti ya risasi, yani wanaojimwaga yapo kwa sababu ni diversity ya muziki yapo, na magazeti ambayo ni very critical yapo. Lakini pia sisi ndio nchi ya kwanza ambayo magazeti mengi ni magazeti binafsi. Magazeti ya serikali ni mawili tu, Daily News na Habari Leo. Lakini magazeti mengine yapo katika vituo vya redio. Sisi ndio wenye vituo vya redio vingi kuliko vyote, vituo vya redio vingi, na kwenye vituo vya redio huingilii, vingi vinaeleza mambo ya chini. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa umetuondoa katika tuhuma hizo ambazo watu walizipigia kelele. Tumechukuliwa kuwa ni nchi ya mfano kwa sababu katika Universal Declaration of Human Rights haijapanga haki. Civil and political rights, economic and social rights ziko sawa, na sisi tunaongoza katika economic and social rights, sio tu Afrika, lakini pia katika bara la Afrika na Asia. Yako maeneo ya kufanyiwa kazi, na hayo maeneo ya kufanyiwa kazi, Mheshimiwa Mwenyekiti, yanafanyiwa kazi na mahakama. Mwaka huu na mwaka uliopita mahakama za Tanzania zimetoa landmark decisions. Moja on private investment, judgment ya Court of Appeal kuhusu kesi ya Tigo ambayo watu wengi hawajaisoma, ambapo mahakama ya rufaa tena hukumu ya jaji mkuu Juma imereaffirm the right to private property. Na kesi hii haikuwa dhidi ya serikali, ilikuwa kesi ya mfanyabiashara mmoja tapeli aliyetaka kuidhulumu Tigo share zake. Mwaka jana mahakama ya rufaa imetoa hukumu muhimu sana inayoeleza wazi kabisa mipaka ya DPP katika kutekeleza majukumu yake na kumpa mwongozo. Mwaka huu Mahakama Kuu imetoa mwongozo katika utoaji wa bail. Sasa mara nyingi watu tunataka majibu ya mkato badala ya kutaka process ya mahakama iende, na baada ya hapo mahakama itoe mwongozo. Na baada ya kuwaeleza kamishna wa Umoja wa Mataifa kuhusu mambo hayo na kumkabidhi zile judgment, alisema judgment hizi zinafaa zitangazwe dunia nzima, jinsi ambavyo mahakama za Tanzania ziko mbali katika kufafanua na kusimamia haki za binadamu.
Asante sana.
Asante ndugu mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.